Unahitaji vyanzo vya mapato, na sisi na Vodacom tumekubaliana kwamba sasa tutapata milioni zisizopungua 300 kwa kipindi cha miaka 3 ambazo zenyewe zitaenda kwenye soka la vijana, na mapato ya mengine ambayo tunaamini yatakuwa ni mazuri tu, nayo kwa kiasi kikubwa tutapeleka kutumbukiza kwenye maendeleo la soka letu la vijana. Na mwaka jana tulianza tukamshusha kwenye soka la vijana Mwalimu Matola, tukamshusha Patrick Rweyemamu, tukamtafuta Mwalimu Shavi, wote mnamfahamu, kocha mzuri sana wa program za vijana. Wale ndio wameleta maboresho makubwa sana kwenye klabu ya Simba kwenye youth soccer. Timu yetu ya under 20 ilitoka ikiwa iko nusu finali, na timu yetu ya under 17 kama mnafuatilia ni kati ya timu bora sana za msimu huu unaoendelea hadi sasa. Kwa tunaweza tukaona ni kwa nini unapowekeza kwenye soka la vijana unaweza kupata matokeo ya haraka sana. Yes.
Pengine labda CEO kuingia ubia na Vodacom tuseme ni maandalizi tu kwa ajili ya msimu ujao klabu ya Simba, lakini nyinyi kama viongozi pengine mnaweza kuzungumza maandalizi ni yapi na mmejipangaje zaidi msimu ujao kwa ajili ya kuyaleta yale ambayo yanawaniwa sana na mashabiki?
Tulishaeleza wazi kwamba msimu huu tutaanza kujiandaa kwa kufanya pre-season. Pre-season ya Simba itakuwa nchini Misri na tunatazamia timu kuondoka Jumatatu inayofuata. Najua mtaniuliza kocha, ndani ya siku hizi siku chache kabla ya Jumatatu mambo yatakuwa mazuri.
Mambo yatakuwa tayari wazi wazi.
Yes.
Ni kocha kutokea kaskazini kama
Okay.
Sasa nimeshawapa hint, mkae mkao kula.
watu wengi wanavyoeleza.
Okay.
Yes.
Na pengine labda mvoangazia usajili wa msimu huu, tumeona mmesajili pasipokuwa na kocha rasmi, pengine ilikuwa ugumu kwenu kama viongozi?
Nadhani kupitia nyinyi waandishi wa habari ni vizuri tukapeleka elimu ya soka kwa watu wanaosoma na mnaoongea nao. Kila msimu unapoisha kunakuwa kuna technical report ambayo inaandikwa.
Oh, okay.
Klabu ya mpira sio kocha. Kocha ni sehemu ya klabu ya mpira. Klabu ya mpira kwa mfano, timu ya wastani tu ina watu 15. Sijui kama mnaelewa hiyo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana kwenye klabu ya mpira. Kuna watu wanafanya tathmini ya timu ambayo sio kocha,
Watu wa scout.
analyst.
Okay.
Kuna watu wanafanya analysis ya timu, ya opposition, ya wachezaji. Kwa hiyo mnapata ripoti.
Ah.
Kwa hiyo mnajua kabisa kwenye msimu wetu huu eneo linalotakiwa kufanyiwa marekebisho ni eneo 1, 2, 3, 4, 5. Hili la kwanza. La pili, je, kulingana na mikataba tuliyokuwa nayo ni wachezaji gani ambao wataondoka kwenye maeneo gani? Hii ndio inakwambia sasa unahitaji wachezaji hawa. Anayetafuta wachezaji sio kocha, ni scout. Sasa ndio kazi ya scout inakuja. Scout anaenda kumeet demand yako. Unakuja kusema bwana, mimi nataka mtu wa aina hii. Scout manake ni mtu ambaye yeye anatafuta vile vipaji kwa upana katika soko refu kabisa, ndio anakuletea bwana, kulingana na mahitaji yako. Wachezaji wanaofit kwenye maeneo haya ni hawa. Ndio maana unaweza kumwona Ahoua mchezaji bora wa ligi ya Ivory Coast, mnaenda kumtoa kule kumleta huku.
Jana huo.
Hii ndio nataka mjisifu wa Tanzania kwamba sasa ligi yenu namba 5 Afrika inaweza kavutia MVP wa nchi.
Okay.
Na hapa mnamzungumzia Ahoua tu sababu Ivory Coast ni bingwa wa Afrika, lakini umzungumzie mtu kama Mutale naye ni MVP wa Zambia.
Mutale. Okay.
Kwa hiyo ni ligi ambayo you guys natakiwa mujisifu sana, lakini msijisifu kupitiliza. Kwa sababu tukijisifu kupitiliza tutabweteka. Unaona eh?
Okay.
Kwa lazima tujue kuna maendeleo makubwa tumeyafanya, ligi yetu inazidi kuwa bora zaidi, ushindani unakuwa mkubwa sana. Kwa sababu hatu look down kwa Yanga na Azam.
Okay.
Waziri amesema vizuri sana, vilabu vyote vimepandisha mpira kwenda juu, na wote mmeona.
Mheshimiwa Ndumbaro.
Hata timu iliyoshuka daraja ilienda kwenye playoff ilikuwa Tabora, imerudi tena juu. Hizo ni ishara za kwamba ligi ilikuwa na timu nzuri sana. Kwa hivi hizi ndo analysis zinazotegemea sisi tuzifanye, tuangalie mpira kwa mapana sana. Mpira wetu una grow, unaona, which is a very good story kwa Tanzania. Lakini pia tufanye analysis. Nadhani mara nyingine hamchambui sana, unaona eh? Hamchambui kwenda kwenye kazi ya kocha ni nini, unaona eh? Nani anatafuta wachezaji eh?
Huyu kama ni scout. Simba tuna mtu kama Mels, very very good, very good scout.
Focus.
Mels anajua sana soko la Afrika. Na mnapo yule ndio anaenda kuanalyze huyu mchezaji aina gani atakazokuwa fit.
Okay.
Unaona? Na mnakwenda tena mnapima labda list yake na scout mwingine. Kwa mnaangalia soko la Afrika. Ndio maana ukiangalia soko la Afrika, mnatoka huku mnaenda kumchukua MVP wa ligi ya Ivory Coast mnamleta huku. Mnatoka kule mnaenda labda Zambia mnamchukua MVP wa kule mnamleta hapo. Mnatoka hapo mnaenda kumwangalia Mganda anayecheza Ghana. Hebu angalieni hiyo analysis. Unaona? Kwa hiyo ndio inatakiwa muangalie vitu kama hivyo, mseme kwamba kwa kweli tunapiga hatua kubwa.
Kubwa sana. Kwa hiyo
Sio mpya ka pre-season Misri, ambao washabiki wa Simba na wanachama wanajiuliza kwa nini mliamua kuichagua nchi ya Misri katika jiji la Ismailia kwa ajili ya kufanya pre-season.
Pre-season ni nini?
maandalizi ya awali.
Pre-season inatakiwa iwe na vitu visivyopungua vitatu hadi vinne. Wachezaji wametoka likizo, wanaporudi wanahitaji high intensity exercise, mazoezi ya nguvu, alafu watafanya kitu tunaita recovery, alafu watafanya trials, alafu watakuwa timamu kucheza mechi. Hii sasa ni rai nyingine kwa wafanya biashara na watu wanaotafuta fursa kuona umuhimu wa kuwekeza kwenye soka na michezo. Kwa mfano, tunakoenda kuweka kambi ni hoteli ambayo ina viwanja, ina gym ya kutosheleza, ina vyumba vya kutosheleza, ina ma swimming pool na kila kitu katika eneo moja. Pili, kumbuka nilichokueleza, high intensity, recovery, trial. Kwa unaangalia tena, je, ninapoenda hapa nitapata mechi za kirafiki na timu nzuri? Ndio unaenda sasa kusema nichague wapi. Jingine unaangalia weather, hali ya hewa.
Hali ya hewa
Kwa unaangalia, je, nikienda Afrika Kusini sasa hivi nyuzi joto 4 itakuwaje?
utakupa changamoto.
Unaona, yani you look into so many things. Kwa unaenda Ismailia, Ismailia sio mji busy sana kama Cairo, unaona eh? Lakini pia weather condition inalingana kidogo na Dar es Salaam, unapata facilities, unaona eh? Mnapata trials, unaona eh? Lakini pia mnapata concentration. Ndio kitu kingine tena kinachotafutwa, concentration. Ukiwa uko karibu, uko Bunju pale ukapigiwa simu, halo, unaitwa nyumbani. Lakini mnapokuwa kule kunakuwa kuna focus, unaona eh?
Okay.
Lakini kumbuka pia kuna wachezaji wapya wanakuwa wamekuja, kwa pia anatakiwa kujenga kitu tunaita teamwork, unaona eh? Kwa ni team building. Team building ni kuzoeana, unaona eh? Ndio maana watu wanasema mpira unatengeneza chemistry. Kwa unaangalia wapi wapi na wale zamani, they meet together, wana train, then you get a good team.
Sio, narudi nyuma kidogo, japokuwa sio nyuma sana. Ulizungumzia swala la coach report ambazo mmezitumia katika kuhakikisha kwamba mnakamilisha usajili msimu huu. Umeniambia kuanzia Jumatatu tunamjua kocha mpya wa Simba.
Technical report.
Yes, technical report.
No. Sasa najua mnachotaka kwenda kuandika.
Pengine labda kocha mpya anayekuja, yes, kocha mpya anayekuja wa Simba, kuna mchango wote ambaye amechangia katika usajili mliofanya ama ni nyinyi tu kama viongozi na scouting?
Nimesema muda sio mrefu. Bado unaendelea kung'ang'ania kwamba yani ili ufanye usajili narudia tena.
Ah, okay. Kuna kwa
Haitwi coach report. Inaitwa technical.
report.
Technical ya wachezaji wote unakuwa nayo.
Report. Okay.
Na hadi inakuelezea kitu tunaita strength and weaknesses. Kila mwanadamu, hata wewe, una strength na weaknesses.
Ana udhaifu.
Na mara nyingine weaknesses zinamsaidia mwalimu ajue akutrain vipi. Kwa unaweza ukasema labda watu wenye weakness labda hizi zinarekebishika. Hizi nadhani tutafute. Kwa ile report inakupa mwanga na mara nyingi inakuwa na recommendations au ushauri wa kitu gani kufanyika. Hii ndio kitu cha msingi sana cha kukizungumza.
La mwisho kuelekea Simba Day.